بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Qala الشيخ صالح العصيمي حفظه الله تعالى قال: وأما المقام الخاص, ama manzila maalumu, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala. Imetangulia jana tumesoma manzila ya ujumla ya maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, akituamrisha kula na kunywa bila ya kufanya israfu, na tukaona kwamba manzila ya ujumla ina madaraja matatu. Daraja la kwanza la maamrisho ya ulazima, daraja la pili la kupendeza, na daraja la tatu la uhalali bila ya kuchupa mipaka. Qala wa amma al-maqamu al-khas fa inna Allah subhanahu wa ta'ala qala fi ayati surati al-Baqara dhakiran al-akla wash-shurba fi siyam wakulu washrabu. Sheikh anasema fa inna Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, qala fi ayati surati al-Baqara, amesema katika aya ya sura ya Baqara, dhakiran al-akla washurba, hali ya kutaja jambo la kula na kunywa, fi siyam, katika funga, wakulu washrabu. Allah anasema wakulu, na kuleni, washrabu, na kunyweni. Wakanat qulubu nnas mutatalli'atan, na ilikuwa mioyo ya watu mutatalli'atan, ni yenye shauku, kwa maana ina shauku kufahamu kile ambacho wameambiwa baada ya kusoma mwanzo wa aya na Mtume alayhi salatu wassalam. Na hili limetangulia katika darasa za mwanzo kwamba maswahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam walikuwa wameharamishiwa baadhi ya nyakati za usiku kula na kunywa. Hivyo Sheikh anasema baada ya aya hii kuteremka, anasema wakanat qulubu nnas mutatalli'atan, na ilikuwa mioyo ya watu ni yenye shauku ya kufahamu. Wa a'naquhum mushraibatan, na vile vile shingo zao zimenyanyuliwa. Wa adhanuhum saghiyatan, na masikio yao ni yenye kutega usikivu. Limaarifati ma yumnauna minhu min al-akli wash-sharab, kwa ajili, yani kwa maana hayo yote wameyafanya kwa ajili ya kupata maarifa wa kufahamu kile ambacho wanakatazwa kutokana na kitu hicho, min al-akli wash-sharab, katika kula na kunywa. Kwa maana walikuwa wanatambua kwamba sisi tumeharamishiwa baadhi ya nyakati za usiku kula na kunywa na kuwaendea wake zetu. Allah subhanahu wa ta'ala akashusha aya ya kuonyesha kwamba wao wamehalalishiwa usiku mzima kula na kunywa. Wakati wakiwa wanasikiliza aya hiyo, hali yao ilikuwa ni hii ambayo shekhe anahitaja, kwa maana nyoyo zao zilikuwa zina shauku ya kufahamu kile ambacho wanaambiwa. Vile vile shingo zao zilikuwa zimeinuka na masikio yao yalikuwa yametega usikivu kusikia ni nini ambacho wanaambiwa katika masala ya kula na kunywa. Qala walakinna Allah qala fi ayati siyam, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika aya ya funga, wakulu washrabu, na kuleni na kunyweni, i'tinaan bil akli washarab fi siyam, hali ya kutilia umuhimu bil akli, kula, washarab, na kunywa, fi siyam, katika jambo la funga. Kwa maana Allah aliamrisha kula na kunywa kwa wale ambao wanafunga. Maamrisho hayo ni kutilia umuhimu maamrisho ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha waja wake. Hili linaonyesha kwamba Allah ametilia umuhimu jambo la kula na kunywa Kwa wale ambao wanaiendea ibada ya funga. Qala fa innahu lam yati fi khitabi ash-shar'i al-inayatu bi akalatin. Sheikh anasema hakika mambo yalivyo, lam yati fi khitabi ash-shar'i, haijaja kwenye mazungumzisho ya sheria, al-inayatu bi akalatin, jambo la kutilia umuhimu mambo ya kula. Yani katika sheria ya Uislamu jambo la kutilia umuhimu mambo ya kula vyakula mbalimbali, jambo hili halijaja. Siwa al-inaya bi akalati siyam, kinyume na kutilia umuhimu jambo la kula kwenye funga. Kwa maana sheria ya Uislamu haijawatilia umuhimu watu, haijawaongoza watu kwenye kutilia umuhimu jambo la kula na kunywa isipokuwa kwenye jambo la funga. Wahuma aklatani, navyo ni milo miwili. Kwa maana mambo ambayo yametiliwa umuhimu, milo, kula ambako kumetiliwa umuhimu na sheria ya Uislamu ni kula kwa aina mbili. Ihdahuma akalatul fitri, aina ya kwanza ya ulaji ni ulaji wa kufuturu. Akalatul fitr ni ulaji wa kufuturu. Wal ukhra akalatus sahur, na aina nyingine ni akalatus sahur, ulaji wa kula daku. Sheria ya Uislamu kwa wale ambao wanaiendea ibada ya funga wanatakiwa watambue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametilia umuhimu, ametilia mkazo kwenye ulaji huu wa aina mbili. Qala fa inna hataini al-aklataini u'tuniya bihima shar'an, anasema fa inna hataini, hakika hii milo miwili, fa inna hataini al-aklataini, hakika hii milo miwili, al-akla ni ule ulaji, u'tuniya bihima shar'an, aina hizi mbili zimetiliwa umuhimu kisheria. Wahutha alaihima, na vile vile sheria imewapupisha watu, imewapa watu pupa, imewahamasisha watu juu ya kuendea aina hizi mbili za kula, za ulaji. Bima lam yati fi ghairihima, kwa kile ambacho hakijaja kwenye aina nyinginezo zisizokuwa hizi mbili za ulaji. Kwa maana sheria ya Uislamu imetilia umuhimu jambo la kula, ulaji wa kufuturu na ulaji wa daku, umuhimu ambao haujatiliwa kwenye aina nyingine ya milo na ulaji. Qala falam yati alhathu ala an natanawala aklan, anasema haikuja uhamasishaji juu ya an natanawala aklan, juu ya sisi kupata chakula ulaji, fi hinin, katika wakati wowote ule, au taaman, au kupata chakula, fi hinin, katika wakati wowote ule, au sharaban, au kupata kinywaji, fi hinin, katika wakati wowote ule, muqayyadin, wakati ambao ni makhsus, umehusishwa, muayyan, wakati maalumu ulioainishwa, biqadri ma jaa fi siyam, kwa kiasi ambacho kimekuja katika funga. Kwa maana katika sheria ya Uislamu jambo la kufunga tu ndilo jambo ambalo limetiliwa umuhimu kwenye mambo ya kula. Kwa maana ulaji wa aina mbili, ulaji wa kufuturu na ulaji wa daku. Qala fa amma aklatul fitr, Sheikh anatolea dalili kuonyesha kwamba jambo la ulaji wa kufuturu na ulaji wa daku ni katika mambo ambayo au ni mambo mahususi ambayo sheria ya Uislamu imetilia umuhimu mambo hayo. Qala fa amma aklatul fitri, ama ulaji wa kufuturu, faqala fiha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, amesema kuhusiana na ulaji huo, katika ulaji huo Mtume alayhi salatu wassalam qala la yazalu an-nasu bikhairin. Mtume alayhi salatu wassalam anasema la yazalu an-nasu, hawataacha kuwa watu, bikhairin, kuwa katika khairi, ma ajjalu alfitra, maadamu wao wanawahisha kufuturu. La yazalu an-nasu bikhairin, hawataacha watu kuwa katika khairi, ma ajjalu alfitra, maadamu wao Wanadumu, wanawaisha kufuturu. Mtume alayhi salatu wassalam ametilia umuhimu jambo la kufuturu, kwamba watu wanapowaisha kufuturu, yani kwa maana mwanzo wa wakati wa kufuturu unapoingia, mtu anatakiwa awaishe kufungua, kwa maana kufuturu, kwa maana anatakiwa magharibi inapoingia tu mtu anatakiwa afungue. Ndiyo sheria ya Uislamu inapotuongoza, na kufanya hivi ndiyo kudumu katika kheri. Wanachuoni wanasema kwamba kauli yake Mtume alayhi salatu wassalam, la yazalu nnasu bikhairin, hawataacha watu kuwa katika kheri. Ni kheri gani ambayo inapatikana kwa watu kufuturu au kuwaisha kufuturu? Qala al-Qurtubi, al-Imam al-Qurtubi anasema inma kana ta'jilu al-fitr, hakika si vinginevyo imekuwa jambo la kuwaisha kufuturu khairan, jambo hili ni kheri, li'annahu ahfadhu lilquwa, kwa sababu jambo la kuwaisha kufuturu ni lenye kuhifadhi zaidi nguvu. Yani inafahamika kwamba kadri mtu anavyozidi kushinda na wakati mrefu na njaa, kadri wakati wa kushinda na njaa unapokuwa mrefu, nguvu ya mtu inakuwa inapungua. Sasa Al-Imam Al-Qurtubi anasema mtu anapowaisha kufuturu anakuwa yuko katika kheri. Ni kheri gani anapata? Li'annahu ahfadhu lilquwa, kwa sababu kufanya hivyo ndiyo kuhifadhi zaidi nguvu. Ina maana ile nguvu ambayo ungeipoteza mathalan baada ya nusu saa, kwa kuwa umewahisha kufuturu mwanzo tu wa wakati wa kufuturu ulipoingia, ina maana ile nguvu ambayo ulitakuwa uipoteze baada ya nusu saa au robo saa unakuwa umeihifadhi, hukuipoteza. Qala wa arfa'u lilmashaqqa, na jambo hili la kheri ambayo inapatikana katika mtu kuwaisha kufuturu mwanzoni mwa wakati wa kufuturu unapoingia, wa arfa'u lilmashaqqa, kheri mojawapo ya kheri ni kuyaondoa zaidi. Kufanya hivyo ni kuondoa zaidi uzito ambao unapatikana. Yani mathalan mtu akiwa amebanika ana kiu, la shaka kwamba atakuwa anapata uzito. Ikiwa atawaisha kufuturu mwanzoni mwa wakati, ule uzito ambao alikuwa anapata utakuwa umemuondokea. Qala wa awfaqu lisunna, na kufanya hivi kuwaisha kufuturu ndio lenye kuwafikiana zaidi na sunna za Mtume alayhi salatu wassalam. Qala wa abadu anil ghuluwi wal bid'a, na kufanya hivi ni kuwa mbali zaidi kutokana na al-ghulu, kuchupa mipaka. Yani kwa maana kuwafanyia watu uzito. Mojawapo ya mambo ya kuchupa mipaka ni kuwafanyia watu uzito. Ukiacha kuwawaishia watu muda wa kufuturu ambao sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam imefundisha, ukawachelewesha, kama vile wanavyofanya baadhi Shia, baadhi ya mashia, wao wanafuturu pindi wekundu unapoondoka, kwa maana wao wanafuturu mpaka giza liingie. Sasa ukifuata sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam utakuwa uko mbali na jambo la al-ghulu, jambo la kuchupa mipaka, wal bid'a, na jambo la uzushi. Qala waliyadhhara alfarqu baina az-zamanaini fi hukmi ash-shar'i, na vile vile jambo hili ukilifanya, mojawapo ya kheri zinazopatikana katika jambo hili ni ili idhihirike tofauti fi zamanaini, katika zama mbili, fi hukmi shar'i, katika hukumu ya kisheria. Ahlul kitabu ambao walikuwa kabla yetu, kama vile wanachuoni wanavyoelezea, kanu yufturun, wao walikuwa wakifuturu hina ma yadhharu nujum, pindi nyota zinapodhihiri. Yani funga yao ilikuwa ili waruhusiwe wao kufuturu mpaka wazione nyota mawinguni, ndio wanaruhusiwa kufuturu. Sasa mojawapo ya kheri zinazopatikana ni kudhihirika tofauti baina ya sheria iliyokuwepo sasa hivi ya Uislamu na sheria ya wale waliokuwa kabla yetu. Kwa maana sisi tumeruhusiwa kufungua mwanzo wa usiku, bali ni kheri kufanya hivyo. Wao walikuwa wakifungua pindi nyota zinapochomoza. Hizi ni baadhi ya kheri ambazo al-Imam al-Qurtubi amezitaja ambazo zinafungamana na kauli yake Mtume alayhi salatu wassalam, la yazalu nnasu bikhairin, hawata acha kuwa watu katika khairi, ma ajjalu alfitra, maadamu wanawaisha kufuturu.
Qala wa amma akalatu sahar, ama mlo wa wakati wa daku, faqala fiha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema katika mlo huo Mtume alayhi salatu wassalam, tasaharu, kuleni daku, ay kulu waqta as-sahar, kuleni wakati wa daku. Fa inna fi sahuri baraka. Mtume alayhi salatu wassalam anasema hakika kwenye daku kuna baraka. Fa inna fi sahur baraka, hakika kwenye daku kuna baraka. Mtume alayhi salatu wassalam ametuamrisha, bali ametuhamasisha jambo la kula daku. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwenye chakula cha daku kuna baraka. Na kama vile wanachuoni wanavyotafsiri maana ya baraka, hiya kathratul khair. Baraka maana yake ni wingi wa khairi. Albaraka bimaana kathratul khair. Ukiambiwa kitu fulani kina baraka, kwa maana kitu fulani kina khairi nyingi. Na la shaka kwamba jambo la kula daku lina khairi, kwa sababu katika kula daku wanachuoni wanasema kuna ittiba'u lisunna, kuna kufata sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akilifanya jambo hili, bali ameamrisha maswahaba zake kulifanya hili. Ndio maana akatuamrisha akasema tasaharu, kwa maana kuleni wakati wa daku. Vile vile mukhalafatu ahli alkitab, katika hili kuna kwenda kinyume na watu wa kitabu. Lianna an-nabiy alayhi salatu wassalam yaqul faslu ma bainana wa baina ahli alkitab akalatu sahar. Mtume alayhi salatu wassalam anasema kipambanuzi kilichokuwa baina yetu sisi na watu waliopewa kitabu kabla yetu ni kula wakati wa daku, ni ule mlo kula wakati wa daku. Watu waliokuwa kabla yetu wao walikuwa hawana jambo la daku. Mtume alayhi salatu wassalam yeye katika sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala akamwekea sheria ya kula daku. Kwa hiyo kufanya hivi kuna baraka. Kwa sababu gani? Kuna kwenda kinyume na watu waliopewa kitabu. Vile vile kuna attaqawi ala alibada, kuna mtu kupata nguvu kwa ajili ya ibada. Kwa maana mtu anapokula daku akashiba vizuri, hii ni sababu ya yeye kuimarika kufanya ibada ambazo zinafuata baada ya yeye kula daku. Vile vile kuna waziada fi nashat, kuna mtu kupata ziada ya nguvu ya nishati katika jambo la kula daku. Na hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema fa inna fi sahuri baraka, wanachuoni wamepokea kwa lafudhi mbili. Kuna baadhi yao wamepokea fa inna fi sahur bi fathi sin, kwa kuweka fatha sin as-sahur, kwa maana ya ma yutasaharu bihi, ni kile ambacho kinaliwa wakati wa daku, kwa maana chakula kile kinaitwa sahur. Na vile vile wengine wamepokea mapokezi ambayo yanasema fa inna fi suhuri, as-suhur huwa fi'lu al-akli, suhur kwa maana kitendo cha kula daku, kitendo cha kula wakati ule wa daku kinaitwa as-suhur. Kwa hiyo ukisema fa inna fi suhuri baraka, hadithi ambazo zimekuja kwa lafzi ya kuweka dhamma sin, fa inna fi suhuri baraka, hakika katika kula daku, katika kitendo cha kula daku kuna baraka. Na ukisema fa inna fi sahuri baraka, hakika katika daku kuna baraka. Kwa hiyo kuna tofauti ya as-sahur na as-suhur. Lugha ya Kiarabu ukibadilisha shakli umebadilisha maana, kama kwenye maneno haya as-sahur na as-suhur. As-sahur ni chakula kinacholiwa wakati wa daku, as-suhur ni kitendo cha mtu kula wakati wa daku. Na hii ni maarufu katika lugha ya Kiarabu, kama vile wanachuoni wanavyotoa mfano, wanasema at-tahur na at-tuhur. At-tahur ni maji ambayo mtu anatumia kujitoharisha, at-tuhur ni kitendo cha mtu kujitoharisha. Qala fahatani al-aklatani mustahabbatani istihbaban muakkada. Sheikh anasema fahatani, basi al-aklatani, hii milo miwili, mustahabbatani, imependezeshwa, istihbaban muakkada, kupendezeshwa kulikotiliwa mkazo. Yani mtu Kula iftari na vile vile mtu kula daku. Hii milo miwili ni milo ambayo sheria ya Uislamu imependezesha, na ndiyo maana zimekuja hadithi mbalimbali kuonyesha fadhila za yule ambaye anawahi kufuturu au yule ambaye anakula daku. Na hili linatujulisha kwamba wale ambao alladhina yadhummun, wale ambao wanasema vibaya atajahuz fil akalat fi Ramadhan, mtu kujiandaa kwa ajili ya kula, kwa ajili ya vyakula katika mwezi wa Ramadhani mutlaqan, moja kwa moja wanakosea. Yani kuwasema watu vibaya kwa sababu ya kuandaa vyakula vizuri katika mwezi wa Ramadhani mutlaqan, jambo hili ni makosa. Kwa sababu gani? Kwa sababu shekhe amethibitisha kwamba hivi hii milo miwili ni milo ambayo imetiliwa mkazo na sheria, kwa maana yustahab au analipwa, yuthabu alayhi fa'iluhu, yule ambaye atawaisha kufuturu na vile vile yule ambaye atakula daku, yuthabu alayhi, analipwa kwa hili ambalo analifanya. Na katika moja ya vitu ambavyo vinatakikana watu wanapofanya matendo yao ni al-itqanu fil amal, ni mtu kufanya ufanisi katika matendo. Yani kama wewe una uwezo wa kuandaa daku yako ikawa ni chakula kizuri ambacho unakipenda, basi fanya hivyo. Au una uwezo wa kuandaa iftari yako ikawa ni chakula kizuri, kikaliwa chakula kizuri na watu wakafurahikia chakula hicho, basi fanya hivyo. Lianna an-nabiy alayhi salatu wassalam yaqul inna Allaha yuhibbu al-abda idha amila amalan an yutqinahu. Mtume alayhi salatu wassalam anasema hakika Allah subhanahu wa ta'ala anampenda mja anapofanya kitendo afanye itqan, kwa maana afanye ufanisi katika kile ambacho anakifanya. Isiwe maandalizi ya iftari au ya daku yanakufanya au yanakuzuia na kheri nyinginezo za mwezi wa Ramadhani. Hapana, bali maandalizi mazuri, fanya maandalizi mazuri, andaa chakula chako kizuri, fanya ufanisi katika maandalizi ya chakula, kula kile ambacho unahisi hichi kitakuwa ni furaha ya nafsi yangu. Kufanya hivyo hali ya kuwa unatakasa nia yako kwamba unafuata sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam, fa anta maajur, wewe unalipwa kwa hilo ambalo unalifanya. Tutosheke na hayo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.